Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kwenye klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kuondolewa wakaweza kuhamishia nguvu zote kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia kwa raundi 5 mfululizo wakiweza kuondoka na ushindi kwa kila mchezo na kubeba alama 3 na kumaliza hii safari ya raundi ya 5 wakiwa na alama 15, wakiwa wamecheza michezo mitano, wakiwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kumwacha mpinzani wake kwa tofauti ya alama 4. Sasa maboresho ya kikosi umeweza kushuhudia chini ya kocha Nabi ameweza kufanya makubwa sana. Sasa hivi Yanga unaweza kutaja kama ni kikosi bora Afrika Mashariki na Kati, unaona bana. Sasa unafahamu kwamba kuna wachezaji wa Yanga wameelekea kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa kuweza kufuzu mashindano ya kombe la dunia kule nchini Qatar, na kuna wachezaji wengine waliweza kubakia kambini wa kuweza kuitwa kwenye timu zao za taifa. Sasa Nabi yeye anataka mambo yawe bampa tu bampa, yani kikosi kiimarike zaidi kila siku kukicha, ndio maana akaweza kutafuta mchezo wa kirafiki miwili. Umeweza kushuhudia mchezo wa kwanza Yanga ikiweza kuibuka na ushindi, hapa nazungumzia mchezo dhidi ya Mlandege FC, na mchezo wa pili umechezwa leo hii dhidi ya KMK, mchezo ambao umeanza majira ya saa 2 dakika 15, ukiweza kushuhudia ondoka kifua mbele kwa bao 2-1, huku bao la kwanza likiweza kufungwa na Jezi Morocco na bao la pili likaja kafungwa na bwana hapa nazungumzia, unajua shughuli yake Mayere, Fiston Mayere akaweza kuwapachikia bao la pili na mchezo kuweza kukamilika kwa bao 2-1. Sasa unafahamu kuhusiana na bwana Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia msemaji wa timu kubwa kabisa Tanzania, hapa nazungumzia klabu ya Young African, ameweza kufunguka baada ya mchezo huu dakika 90 kuweza kukamilika kile ambacho alichokiona pale kwenye uwanja wa Amani. Anasema kwamba Yanga ni timu kubwa sana. Unaona bana, akasema Yanga ni timu kubwa sana, hatuwezi kufungwa kizembe. Yanga ya sasa kikosi unachokitoa unachokiingiza shughuli yake ni ile ile. Umeweza kushuhudia dakika 90 mchezo safi, pira la nguvu limeweza kupigwa kwenye uwanja wa Amani. Hii ndio tafsiri ya mabingwa wa kihistoria na hii ndio tafsiri ya Return of Champion, yani kurudi kwa mabingwa hawa. Hizi ni salamu kuelekea dabi ya Kariakoo ambapo tunakwenda kukutana na Makolo. Tumebakiza mechi mbili, tarehe 11 ya mwezi wa 12 tutapoenda kukutana na Makolo. Hizi ni salamu za Makolo, tunaanzia hapa. Wasije kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiamini kwamba ule mchezo wanakwenda kushinda kama wanavyosema kwamba Simba mbovu inafungwa na Yanga nzima na Yanga nzima inafungwa na Simba mbovu. Hicho kitu akiweze kikatokea, wajiandae Makolo. Hizi ni salamu zao, unaona bana, yani hizi goli 2-1 ambazo wameshinda na ile goli 1-0, hii michezo miwili walioshinda yote mfululizo, wanasema kwamba ni salamu za Makolo kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Bana, weka maoni yako wewe hapo chini kwenye upande wa comment.